Gazeti la The Standard linasema kwamba kwa sasa basi huenda kinara wa Azimio Raila Odinga akaweza kurudi tena uwanjani kutokana na hali ambayo ilivyo. Ni kwamba Kenya Kwanza iliweza kukataa baadhi ya matakwa ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga anakuwa pale anahitaji. Unaona, kuna baadhi ya masuala ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa anahitaji, ikiwemo kuweza kurudishwa kwa wale Cherera 4 na pia kuweza kufunguliwa kwa seva, hivi kwamba Rais William Ruto akaweza kutoa pale masharti makali ambayo yatakuwa yanafanyika katika maandamano, katika mazungumzo ambayo yatakuwa yanafanyika bungeni kuweza kujadili baadhi ya maswali. Akasema kwamba swala ambalo yeye anakuwa analiona kwamba litakuwa linazungumziwa zaidi ni kuweza kuteuliwa kwa makamishna wa IEBC, kama ni kuweza kuhusishwa aweze kuhusishwa, lakini swala la kuweza kufunguliwa kwa seva basi hilo litakuwa halipo sawa zaidi, akisema kwamba ambacho kuhusiana na swala la subsidy pia nalo ameweza kulizungumzia, akasema kwamba hilo haliwezi likazungumziwa. Akisema kwamba hiyo yatakuwa hayataweza kufanyika, akisema kwamba lazima watu waweze kufuata katiba venye inakuwa inasema. Na baada ya hapo basi huenda ndani ya siku ama wiki hii huenda basi pale maandamano yakaweza kurudi tena, na maandamano yakirudi basi yatakuwa sababu yake ni kutopatana, manake endapo kutakuwa hakuna maelewano pale bungeni kwa sababu sasa hii tayari imeonyesha ishara kwamba viongozi hao wawili hawatakuwa wanapatana, manake swala ambalo limeweza kukubaliwa liweze kujadiliwa bungeni ni swala la kuweza kuteua makamishna wa IEBC, lakini swala la kuwa hilo kuweze kuzungumziwa kuhusiana na kufunguliwa kwa seva, tayari Rais Ruto swala hilo ameweza kulikataa, na sio kama ameweza kulikataa tu siku ya jana, bali hata siku hizo zote ameweza kulikataa akisema kwamba swala hilo halitaweza kufanyika. Kwa hiyo kikuonyesha kwamba kwa sasa huenda basi maandamano yakaweza kurudi tena hapa nchini, hivi kwamba hali ikazidi kuwa mbaya sana na sana zaidi pale. Hayo unakuwa unayapata katika gazeti hili la The Standard pale. Endapo utajipatia nakala hiyo utakuwa unayapata yote pale. Na tuame hapo tuzungumzie kama pia kuna wale ambao waliweza kuteuliwa katika nani pale kuweza kuonekana kwamba wao ndio watakuwa wanawakilisha chama hicho cha Azimio na wale wa Kenya Kwanza, kama ilivyokusomea katika gazeti la Taifa Leo ni kwamba katika wale ambao wameweza kuteuliwa katika chama cha Azimio la Umoja ni Amina Mnyazi, kuna wengi zaidi pale wabunge, kuna Ledama Olekina, kuna Enod Wambui na kuna Edwin Sifuna, David Pkosing, Otiende Amollo, wale ndio ambao wameweza kuteuliwa katika Kenya Kwanza. Kunaye Esther Okenyuri, George Mugara, Hilary Sigei na kuna Lydia Hakika, alafu kuna Mwengi Mutuse na kuna Boni Khalwale na Adan Keynan ambao wao wameweza kuteuliwa pale kuweza kuzungumza baadhi ya masuala hayo ambayo pande mbili zinakuwa zinahitaji ziweze kufanya mazungumzo.